Random access memory. Vipakatalishi ni mojawapo ya mashine ambazo zimechangia pakubwa katika maendeleo ya ulimwengu wa teknolojia. Kennedy ambaye ni mtaalamu anaeleza kuwa kumekuwa na maendeleo chungu nzima kwenye ulimwengu huu kadri miaka inavyosonga.
Pentium ni processor ingine pia ilitokea. So hii processor nikaa wakipata kitu ingine performance wana advance, nikaa advancement wakuja Pentium, Intel zikaongezeka. Intel ilikuwa moja, Core 2 ni mbili. So performance ya vitu mbili ukicompare inakuwa iko much higher, speed iko inaweza fanya vitu haraka. So after kutoka Core 2 tukakuja Core i3. Core i3 ndio hii, advancement yake iko sawa. Tukaenda Core i5, hawakutoa Core i4, walienda Core i5. Core i5 ndio hii. Core i5 na performance yake iko ni mzuri, iko sawa, inafanya vitu, ina process, the processor ika process vitu at fast speed. So Core i5 kuna generation 1, 5th gen, 10th gen hivyo. So Core i5 tukaenda Core i7 na 6, hawakutoa Core i6, waliruka. Hii ni mpya, hii ndio Core i7 iko mpya kwa market.
Na iwapo mteja atataka kununua kipakatalishi anashauriwaje?
Ukitaka kukuja kununua laptop, vitu za consider ni processor, pia uangalie portability, pia uangalie warranty, na pia uangalie RAM.
Zaidi ya hayo, mtaalamu anashauri kuwa mteja asizingatie chapa au brand, bali aongozwe na kazi atakayoifanyia ile mashine.
So watu wengi wanakuwa na ile akili HP,
Ile storage ya kuu yavinyaiwe
hizi types, Toshiba, Dell, hizo ni brand.
Ndwambethea
kana
So before uangalie brand, usiangalie brand. Brand tu ni jina ya kitu. Angalia zile specification zenye za kazi yenye unataka, kama ziko hizo RAM, hizo nini processor,
wenda ungania. Nengela namba Safaricom. 07.
7.
kama ziko within hiyo category ya performance ya application yenu. Kununua jina ya kampuni unaweza nunua lakini iende ishindwe. Kwa hivyo angalia kwanza zile vitu hizo nimekuelezea, RAM, processor, hard disk, storage yenye unataka pia kustore information yako, speed yenye unahitaji na pia task yenye hiyo kompyuta inafanya.
Quinton Musyoka, Undugu TV.